Ile barrière ya kwenda kulima, anawaautoriser mwende mulime, hamwezi mpiga mikono. Tuseme kweli, muko watu wanakatalaka watu wanawachukia, lakini angalia basi na mema ya mtu. Hata roho yako inaweza nichukia juu niko Kazarama Vianney, lakini basi ona na kizuri changu. Haiko vile, usimuone tu mupembe ya vibaya, angalia basi na kizuri. Mimi naongea mambo tatu. Tunatumiwa na chama, chef d'état major général anatutuma général major Sultani Makenga, commandant zone général de brigade Ngaruye Bodwe na viongozi wengine wametupatia sisi askari kusindikiza administrateur ili tuhakikishe kama maneno wanamtuma wanasiasa ni kweli. Mie nazungumza maneno mbili au tatu. Bandugu ya Nyamilima, jambo yenu
Sana.
Mimi nawaomba huruma, mutupende juu tuko condamnés kuishi pamoja, tuko condamnés kuishi pamoja kama bibi na bwana. Sasa mkitukatala, mnatuchukia, utagonja tension, utagonja madiabète, utagonja cancer, utachunga Tshisekedi, utachunga Bakahonja, utachunga sije wengine hawatarudia, utagonja kifafa na japo tuko solution. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa watu wenye wanakuchungia usalama, usalama sécurité. Hii jeshi mnaona hapa, Armée Révolutionnaire Congolaise, banalala nje duru, anapiga sécurité usiku yote, uko munyumba unalala, wao wanalala nje, wanakuchungia sécurité, lakini unawachukia juu ya chuki, juu ya nini? Mtu anakuchungia usalama, lakini roho yako tu inanyonga juu ya kumkataa. Esi tunaweza barikiwa kweli? Watu wenye wako wanaleta ulinzi juu ya maisha yenu, tusemezane ukweli. Watu mko na téléphone, mupende muenregistrer, mimi nawaautoriser, mie nawaautoriser mukamate téléphone zenu juu tuambiane ukweli. Hatuko ba hypocrite. Mkumbuke hapa kulikuwa kidnapping, si vile? Bana kidnapper mtu yako $50, 100 mopori, ukisha zileta njoo na mingali kidnapping ngali. Sasa wenye walitosha ni wanani? M23. Sasa mwezi piga M23 mikono vraiment.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Ya pili, sisi kama tulikamata silaha kupiganisha uongozi mubaya ya Bwana Tshisekedi Felix Tshilombo, ni vitu vitatu. Ya kwanza, leta ubaguzi wa makabila. Sisi watu ya Est, sisi Waswahili, anatutraiter comme ba étranger, hatuna droit ku économie. Nipatie exemple, hii douane ya Ishasha par mois ilikuwa inatosha 2 millions de dollars, 2 millions kwa mwezi moja, 30 jours. Badouaniers bote walikuwa ni watu wa kutoka Kinshasa. Hakuna mtoto wa Nyamilima alikuwa pale. Bongo ile au ni kweli?
Kweli.
Sasa mlikuwa mnaona mtu asi Nyamilima hapa kusomaka. Si mlisomaka, mko ba cadres universitaires et des diplômés de D6. Na analeta tu batu kutoka Kinshasa pale. Na hawezi kutengeneza même 1 kilomètre ya goudron. Hôpital de référence zenye ziko za Rutshuru ni zile ba Belges baliachaka za 1959. Hii barabara ni wazungu walikata, hakuna Tshisekedi kuwaza franga natosha ku douane ya hapa Kasindi, ya hapa Ishasha, ya Bunagana, hiyo franga isaidie mu développement nchi, ni kuzibembarquer chaque samedi Kinshasa. Banaenda kuzikulia wapi? Kila siku ni mariage, kila siku bako ma anniversaire, banafanya anniversaire. Merci beaucoup. Sasa wandugu, hiyo ubaguzi wa kabila hamukona Tshisekedi watu, nawaza mko na matéléphone za Android, si vile? Hamukona wanakata watu makichwa wanazitia kumuti. Basi ile rwandophone, ile Swahili, weye uwe Munande, uwe Muhunde, kule kwao Tshisekedi Kinshasa watakutraiter tu es Rwandais. Je voudrais vous donner un petit exemple. Nyinyi jua nini?
Administrateur bauliza nani iko na passeport? Mlimuona? Juu kaptire Goma hakuna kaptire. Kaptire iko Beni no Butembo, Bukavu, ma province zote. Sasa balifika Goma, nyie wakasema hamwezi pata paseporo juu muko ba Rwanda. Ile tu. Sasa kama huna passport, wewe utaenda kujitunzisha ende namna gani? Utaenda Kenya namna gani? Utaenda China namna gani? Juu hauna passport. Tshisekedi analeta ku cabinet yake 500 conseillers baruba tu. Hawezi pitisha barua ifike ku présidence, ni kuangalia jina, banaangalia carte d'électeur ile di Kivu, dossier yako banaitia pembeni. Tshisekedi analeta détournement ya franga yote ya budget ya nchi. Hakuna barabara, halipe walimu, halipe waganga, basodani baba wanaishi maisha ba maibobo, agronome habakuwake, hacréer emploi kwa jeunes bapate makazi, diplôme zinayara kwa manyumba hazina kazi. Yesu kweli? Yesu uko kazi? Tuongee. Jambo yenu. Eske munanisikia omwe? Nyamilima jambo kuwa jambo. Eske tunasikilizana? Sasa ile vitu yote ya ubaguzi wa kabila, ile mambo yote ya détournement, ya corruption, kama hauna franga hauwezi pata uhaki, hauwezi pata sheria. Njo iliacha tunakamata silaha. Na wale bakimbizi wote benye 6 millions de Congolais benye wanaishi mu bukimbizi, Tshisekedi kwanza na kuwarudisha. Yeye ni macérémonies, yeye ni mafêtes kuma mariage za wazungu Bulaya, kwenda kuangalia sijue vitu gani, njo vyake, hakushughulika na kuweza kuwaza juu ya nchi. Sasa Mheshimiwa General Sultani Makenga na wengine vikosi vya wajeshi wakasema
24 heures, 24 heures.
Mikono, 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 mikono.
Nyamilima hoye! Tusikilizane, tusikilizane. Nyamilima hoye! Leo kuintimider mwenzake leo haiko.
Haiko. Mikono, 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 mikono. Shangilia sana.
Tusikilizane, tusikilizane. Leo mwambie wewe, acha habari wewe. Leo tulipewa muda ya kutembea. Nyamilima hoye! Iye mnatuonesha leo, mimi nataka kuambia administrateur Papa Solution, haiko vile hii akili mnaonesha leo, na mimi namusia administrateur, mheshimiwa administrateur, watoto ya Nyamilima wamekuonesha akili leo, ninakuomba awatafutie télévision mkuwe munaona wakati ya mcoupe du monde hapa tunarudi.
Shangilia, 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 baraka zinakuja. Papa Solution iko hapa, yuko hapa yeye mwenyewe. Shangilia sana, shangilia. Ni pale pale Papa Solution.
Nyamilima oye!
Mara hiyo kwenye Tshisekedi iko leo atagonjwa tasio tu. Ile ni kweli, ile ni kweli, ile ni kweli. Sasa siku ya kwanza
Kuko bwana mmoja alikuya staki, sitasema jina yake. Bibi yake alikuwa na wanaume wawili, yeye ni bwana wa mkartie na iko na mwingine bwana wa wapi?
Chini.
Mnajikaza kama ni kwenda mshamba, mnaenda mbele ya wakati, inaenea 14h30. Banasemaka umubyizi kutabonye saa 4, saa 5 hautakupata saa 9. Kama ukumaliza kikatala chako saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, ikishaenea saa 9 ndio utakipata. Tunawapigia magoti, tunawapenda, lakini hatupendi mpoteze uzima yenu kwa bure. Haiko vile. Juzi tuwasoda walienda mu operation kule Kaseke, tracasserie ya ba Maimai, pole ya tracasserie ya ba FDLR FPPH ya Dani, pole ya tracasserie ya FDLR rudi pale. Ba FDLR balishaka batia moboga boga, manake sie wote tukienda kudawa tuko magonjwa mubicho. Ni kweli ni bongo? Sie wote tuko naenda kule kumashamba, unakutana FARDC, Maimai, Nyatura hazitaongezaka kanyaga kui barabara bilishakaisha.
Mshangilie, mshangilie wakazi wa Nyamilima. Shangilia sana, shangilia. Vigelegele.
Mwenye iko natuma ka message iko na bambia mubambia sema administrateur wa territoire ya Rutshuru Ephrem Kabasha, tuko naelewana, alituambia hamutaongezaka kanyanga na kuona sura ya hii barabara kutoka Nyongera mpaka Ishasha. Bali balishakaenda na Tshisekedi wabo habatarudiaka hapa tena. Bapige bungoma baende muchumba wa maombi, aseme biko huku munapakalaka babiana, aseme risasi lisibapitemo, bavale ndeja umu mukiuno, bavale buchi, babakie kifua wazi, bakuye na madrone na vitu gani. AFC M23 haitarudiaka nyuma, sema natoka Nyamilima na akaka santimetre kapata hivi,
Ile ni kweli.
na mwenye akingali anakatala churuza. Ninaona bamwe wanaanza palula mu malupala zao. Mwenye hata churuza, mwenye hata tuma mtoto wake kumasomo, asema nachunga ule Tshisekedi, hatarudiaka hapa. Filme ya Yonani Telema wana Fanda wana saa iko kule Beni. Kama ulikuwaga bibi yabo, anza jitafutia sheri wa ARC hapo.
Mikono sana, mikono.
Kama ulikuwaga bwana bibi ya soda iko na kudanganya, aseme usiolewe, asema tarudiaka hapa. Tuko na babiana hapa basuja, wanze mwambia sheri bonjour I love you. Habatarudiaka tena. AFC M23 haitaachaka Nyamilima. Mtu hawezi kuwa iko naona bakaajana Mwenye atachunga FARDC tashita mkamata kubure. Atachungaka we witere duzere kenzere mwezi moya miezi mbili mwaka moya tatu ine, histoire yabo ilishaka isha. Mbona mnalegea? Mlikuwa siri bule bubandi mtarudia kapo. Mwambie bo volonté bo jado. Mwingine moya hivi nilimuona wakati tunatoka tunarudi yangu Tsongo. Nyamilima kuna komala soja. Nyamilima kuna komala mihindi. Bamusika Nyamilima bana yosonga bugali. Ndugu utakufia kule. Nitaregreta risasi ya kwanza nyinda pigaka wenjipite mkichwa. Wewe rudia kwetamie, rudi kunyumba. Hauna probleme na sie, sie tuko na probleme na uongozi mbaya ya Bwana Felix Tshisekedi Tshilombo na bambaribe na bandi yake. Bale bo Jado, bale batsongo marungu, bale bo volonté, benye bakingali najificha kule machondo kule chini kumashamba. Kama makamusari nasikiaga vile mimi sipajui, muambie warudie. Hawana nguvu ya kupigana na jeshi la Mungu.
Oye,
Mwenye alikuwa Goma siku tulipaka mataka tie kidole yule. Mliona kama alikuwa na 50,000 hommes muvile ya Goma. Tuko naelewana?
Ndio,
50,000 ni 5 na mazero 5 nyuma. Tuko naelewana?
ndio,
Lakini batayo ya babiana 75 balitokeaga kanyinani Kilimanyoka. Bengine babiana 45 bakatia mo confusion. Tukabatape tape. Tuko naelewana?
ndio,
Lake ikabakatala, volka ikabakatala, shetani akabakatala, tukakuwa na bakamata sawa senene if lokota lokota pakiza musake lokota musake lokota saki tukabafikishaka Rumangabo. Muulize bakoloneli hapa batabambia balikuwaka betu linasaka mateka ilikuwaka zote baliziachaka mwa aeroport za mpya. Vile bisharte komba vyote vya mlikuwa naonaka vyote vilibakiaka Goma vya mpya. Hizi masilaha zote hii yote hii za mpya njoo hizi ni dotation ya Felix Tshisekedi Goma. Eske tunaelewana?
ndio.
Jo, tuko nabambia sisi tunafanya vita ni kuomba bonne gouvernance. Zamani ulikuwa unatokaka unakutana Kisharu kuko DGRNK, unafika Nyongera DGRNK, njo yenyewe wanaiwa tengeneza tu. Hapa kwa mama wanajipakala mafuta ya choko. Ile yenyewe nageuzaka bazungu kisha baacha ko matashe tashe tashe. Njo yenye Kinshasa inatengenezaga tu. Njo isile yenye iko limete. Mwenye anavala boda boda kwa anaandika hapo made in Congo, fabriqué au Congo, atie kidole hivi. Musika mwenye anatia mesha kukichwa yenye ilitengenezewa Mkongo, atie kidole hivi. Mwenye anatumikishaga kilida. Hii yenye tunatiaga muhimiti. Si ni navyo ni himiti bandugu we. Yeye inaandikiwa ko fabriqué au Congo, atie kidole hivi. Mwenye anakula mafuta ya chief yenye banatengenezea Mkongo, atie kidole hivi. Mwenye analala ku matela ya wapi? Compte bancaire ku BCC, atie kidole yule. Mwenye kona compte ku banque centrale du Congo. Hapana hivi vyenu vya tujenge leo, tujenge kesho, Nyamini masimama, kise Muhutu. Huyu ni Mutusi, huyu ni Muhunde. Ndio vile walitufundisha tu. Kisha Munande upige Muhutu. Huyu Muhutu piga Munande. Hapa Nyamini mamna ile romaza vile. Na bambilisha mbele ya Mungu mu M23. Zambi ya kwanza ya kabambi ni kuleta ubaguzi wa makabila.
Vile vya Bunande, vya Buhutu, vya Butusi, vya Bunyanga, vya Bumbuti, vya Bukusu, vya vitu gani vikishakaenda na Tshisekedi kule. Kwanza sio niko nasema na ile jina magharibi juke isema busubuhi hauzishaki, ukeisema na uko na lima hauko malishaki. Mwanamke akaisema na iko na mimba inatokaka. Mtoto akaisema na kesho vikukwe entero anapataga zero. Binabaona mkwe na isema binabaona. Ile jina mweneo yetu ikemewe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Hizo shida zote naona walimu leo hii ule wagara shimano hilishazeheka. Wapasteri mutawatia mu maombi, tuombee wanganga hawapokee tena. Nyamilima oye,
Oye.
tuachane na vile kule, muone huku. Liwali wa jimbo alituamuru tuambie hivi, kukila soko ni kutia hapo mbegeti ya kunawa mikono. Mbele unaingia msoko nawa mikono, unatoka nawa mikono na sabuni mikono, nawa mikono mai na sabuni au majifu. Kukila mlango ya butike kukuwe mbegeti ya mai na sabuni. Nyamilima tuko naelewana? Kukila kanisa kama watu walikuwa naikala baine kukiti, leo ni watatu, mmoja kumwanzo, mwingine katikati, mwingine pembeni. Na mbele ya kuingia mkanisa nawa mikono. Sasa unatoka kanisa nawa nini? Mikono. Hizi makanisa za kwanza witere mpaka disetere zishindwe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Wafupishe muda. Tuko naelewana?
Ndio.
Wafupishe muda sababu tuko wakati ya hatari ya magonjwa ya virusi ya Ebola. Mtakuwa mnatuhurumia, kapanya tukwe tunakaacha kwanza, si ndio? Kapanya, kaswala, kafakosher, ka antilope, ka bifle. Kwanza tuke kunasa na kuona kula nyama ya pori ni boloko. Tuko nasikilizana?
Ndio.
Kuparking ya motari hapana kusogeleana. Leo hii haiko magonjwa ya kuvala makashne. Juu hata kama mimi nagonjwa, mimi navala kashne, kunigusa hapo tu nilishakamatika. Leo hii hakuna tena kupatiana mayambi. Basheri na bamasta muache mapizu kwanza. Tuko naelewana?
Ndio.
Leo hii ni kupepeana, hakuna tena kusalimiana. Yengine kitu, Nyamilima ina wa vijana masujaa. Nyamilima oye! Tangu zamani Nyamilima ina upekee yake, ndio kwa maana nguvu zote za chama inataka kuzitia hapa ili tuhakikishe usalama wa Nyamilima unaimarika. Tunaelewana? Najua hapa mlishaona muombe ule Bwana ile bwake yenye iko nayo Mungu uimtoshe mkichwa, ashindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ashindwe na upepo ya ubaguzi yake. Tunaelewana wandugu?
Ndio.
Tuko nawaambia wandugu, hatutarudi nyuma. Vita imekwisha huku kwetu, ni wakati ya kufanya sasa maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni kilalo ile ya Ngwenda. Nyamilima oye!
Oye.
Liwali wakati alifika hapa, alifika hapa ile kilalo limeharibika, amenituma niwaambie kama le 15 juin bataanza matravaux pale, tutapajenga kilalo. Hapana sasa vilalo vya Tshisekedi, Tutajenga kilalo chenye chiko professionnel.
Wandugu, mpige mikono wandugu kwa ile jambo.
Tuko naelewana?
Wakazi wa Nyamilima.
Hii barabara tutatia hapo bakantonie. Gouverneur alishatupatia bene tatu ziko pale ku territoire na natupatiaka 1000 litres ya carburant par mois ya mazuti. Tuko naelewana?
Ndio.
Tukakisha jenga ile kilalo, bakantonie banaingia, tutakuwa nenda leta makokoto kule Kalengera. Tumepata carrière ya makokoto, tunamwanga mumashimu, kisha wale bakantonie wanasawanyisha, tunaleta tena bisonyi Nyamilima ilamuke ikwe sawa ile ya zamani.
Upige mikono wandugu wapenzi, mshangilie, mshangilie.
Nyamilima oye!
Oye.
Ya pili, dhahabu yenu ni shamba. Nyamilima hakuna carrière. Carrière ya Nyamilima ni soja, ni mihindi, ni maharagi, ni kiteni, ni pigeon vert, ni kablanketi, ni simama. Haiko vile. Sasa hatupendi wana tena mwanaume mwenye haende mshamba. Bale wanaume ba mangula,
Shangilie, mikono, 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 wakazi wapenzi.
bale wanaume wa kushinda kumangula, bale haiko betu kabisa. Bale biko na mawazo sawa ya Tshisekedi. Mwende mulime mashamba, lakini Nyamilima oye, hapana kulima Parc National de Virunga, mutalima mpaka domaine de chasse tu. Parc National de Virunga ni patrimoine mondial de l'UNESCO. Kama hii parke haiko hapa, jua itatulunguza. Yengine ya pili, Nyamilima ilishakuwa cité. Tunashukuru sana ICCN kwa hii kazi ambayo ilikuwa ilishaanza. Tumekwisha kuzungumuza na ICCN a partir ya ile le 15 juin biko natengeneza ile kilalo, délégation itakuya iwakishe hii kura ya Nyamilima ianze waka, watu yote watoke mugiza.
Mupige mikono, mupige mikono, mshangilie.
Tunaelewana? Wamama wa Nyamilima jambo,
Jambo sana.
bapapa tuko na wakumbusha ya kwamba mchama cha AFC M23 mweneo zetu zote kwenye tuna control, kwenye tunadhibiti, kutoka Katondi unakuya bordi lake yote Lubero ti unakuya Luofu Buleusa kwa Mvinyu pita Kongo Musia kule kote unakuya unakamata parti ya Walikale mpaka Peti Pinga kule unapanda Masisi unakuya Bufamando kule unakamata Buhombo Bunyakiri unapanda Kahuzi Biega yote unakamata territoire ya Kalehe, Kabare, Walungu, Shabunda, Plaine de la Ruzizi kote Mwenga. Wanaume wanakatazwa kupiga tena wabibi zao,
Wamama mshangilie, mshangilie. Solution.
usiwe tena kupiga wabibi zao. Ule mwenye atapiga bibi yake ni kanyanga miezi 6. Mbona wababa mnasirika, mnagusa kumandevu nyinyi wote? Nyamilima oye!
Oye.
Mubaba mwenye hayaoa bibi yake na mwanamke wa watu, msika wa watu, hauya mpanaka hapa taka bolo paka kasiksi. Wewe uko adui wa chama.
Ile ni kweli.
Mwende muoe mabibi yenu, mwende mufanye mamariage civile.
Wamama mikono, mikono, habari njema kwenu.
Mubaba we mama mwenyewe afanya mariage civile, ule bwana hakupendi, iko na kudanganya. Mwende mwandikiwe kusite.
Mariage civile mina bapa miezi 3 ya bonisi. Kuandikisha mandoa ni bure.
Mupige mikono, mupige
A partir ya hii mwezi,
miezi 3.
a partir ya hii mwezi ya 6 mpaka mwezi ya 9. Chef de cité iko wapi? Akuya. Hapa wataandikiwa mmekuwa nalipishaka ngapi? Lale watakuwa na uza mo kese ya pombe baende ikunywa, lakini bibi aheshimiki. Okay. Tunaelewana?
Mikono, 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 papa Solution alishafika.
Tuko naelewana? Wabibi ni chumvi ya ulimwengu, ni mwangaza ya dunia. Sie tunakuwa tuko mukabrama, ba mama biko na churuza matomati pale. Tunakuanga tuko mukabrama, ba mama biko na churuza makwanga pale. Tukisha shiba ile marutuku yetu tena tunaenda wapiga. Kama uko ngufu kuya kwetu ufanye ngufu na sie, hapana kwa mama. Tuko naelewana? Aba bagarso bakubebesha mamimba banakimbia. Nyamilima oye! Bagarso walishatesa bamusika babatu. Lakini na bamusika na nye mujishimameko. Sa garso kuya kutongoza huko mwanamke, ukwe na muuliza ulishauza parcele? Uko na ngapi muaveke? Anza fika kwetu wazazi bakuyue. Garso mwatabebesha mimba ana wazazi yenu.